Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa. Wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza lakini hujawahi hata kusubscribe channel yetu hii pendwa ya Mnyasa Media, nikuombe sana ndugu mtazamaji uweze kusubscribe channel yetu hii pendwa ya Mnyasa Media. Ni bahati njema kwa Tanzania kupeleka timu mbili hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo finali. Timu za Tanzania kwa maana ya Club Young Africans pamoja na Simba Sports Club zote zimetinga hatua ya robo finali. Tunaenda kuizungumzia Simba Sports Club ambayo imetinga hatua ya robo finali kwa kuifunga Jwaneng Galaxy bao 6-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho, ilitakiwa Simba ishinde ushindi wowote, ikiwa ni 1-0, 2-0 au 1-2, 2-1, 2-3, vyovyote vile basi ingeweza kujikatia tiketi yake ya kufuzu hatua ya robo finali. Hata hivyo, Simba Sports Club imeweza kushinda mabao 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa Simba Sports Club imeshatinga hatua ya robo finali, lakini mbele kuna mtihani mkubwa kwa sababu hatujui Simba itapangwa na nani katika mchezo wa robo finali. Yani mchezo huo utatoa taswira, atakayeshinda basi anakwenda moja kwa moja hatua ya nusu finali. Sasa hatujui Simba atapangwa na nani. Ikitokea kwa mfano Simba imepangwa na Al Ahly, Al Ahly ya Misri ambayo imecheza hatua ya makundi na Club Young Africans. Ikumbuke kwamba Simba mara nyingi sana imecheza na Al Ahly kwenye hatua ya makundi. Wastani imecheza mara mbili, takriban mara mbili imecheza na Al Ahly kwenye kundi moja. Awamu ya kwanza ya makundi klabu ya Al Ahly iliweza kuongoza kundi na Simba ikashika nafasi ya pili ikiwa na alama 9 na kufuzu kuingia hatua ya robo fainali. Lakini awamu nyingine iliyofuatia makundi klabu ya Simba iliweza kuongoza kwenye ile kundi na kuongoza na kuwa kinara kwa kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, huku Al Ahly ikishika nafasi ya pili. Lakini vile vile klabu ya Simba imecheza na Al Ahly kwenye hatua ya mashindano ya African Football League ambapo mchezo wa kwanza uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly ulitamatika kwa mabao 2-2, yani ilikuwa suluhu. Ndio kwanza ilikuwa mechi ya ufunguzi ya hatua ya African ya ligi ya African Football League ambapo ilifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vile vile hiyo mechi ilikuwa inatazamwa na watu maarufu zaidi duniani katika soka. Vile vile ukiangalia kama Arsene Wenger alikuwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, rais wa FIFA Infantino alikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vile vile na watu wengi zaidi maarufu zaidi katika soka walikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sasa je, Simba imefuzu hatua ya robo finali. Je, anacheza na nani? Tumezungumza ikicheza na Al Ahly nini kitatokea? Simba wana uzoefu mkubwa zaidi kucheza na klabu ya Al Ahly. Ukiangalia hata ule mchezo wa AFL ambao ulifanyika kwa raundi ya pili katika nchi ya Misri kule dhidi ya Al Ahly na Simba, Simba waliweza kutoa suluhu dhidi ya Al Ahly kwa goli 1-1. Kwa hiyo Simba walitolewa kwa kanuni kwa sababu waliruhusu goli nyingi katika uwanja wake wa nyumbani. Simba wanaweza kuimudu Al Ahly kwenye mchezo wa robo finali. Ukiangalia na situation iliyonayo sasa hivi, Al Ahly hawako bora sana kama ambavyo tumewazoea wakiwa bora. Vile vile kwa mfano Simba ikitokea kucheza na Mamelodi ama Al Ahly, mimi napendekeza bora Simba Sports Club ingepangiwa kucheza na Al Ahly kwa sababu ni timu ambayo wameizoea, wanaifahamu mazingira ya Al Ahly kule Misri wanayajua na wanacheza nao mara nyingi, kwa hiyo wana uzoefu wa kucheza na Al Ahly. Kwa hiyo vitu vichache wanaweza kuviboresha na vikakaa sawa, na Simba ikipangwa na Al Ahly basi itakuwa ni nafuu zaidi kuliko timu zingine, kwa sababu timu nyingi ambazo zimeongoza makundi basi ukiangalia timu nyingi hazijawahi kucheza na Simba. Ukiangalia kama PetroAtleticoDeLuanda, Mamelodi Sundowns ambazo zinaweza zikacheza dhidi ya Simba Sports Club kwenye hatua ya robo finali, timu hizo bado hazijawahi kucheza na klabu ya Simba. Lakini vyovyote vile Simba inatakiwa ijiandae kwa sababu uchague mpinzani, mpinzani anachaguliwa kwa draw. Kwa draw inapofanyika basi mpinzani unaletewa, basi unabidi mkabili. Kwa hiyo cha muhimu kwa Simba Sports Club na benchi lake la ufundi ni kufanya maandalizi ya kutosha. Wachezaji kama akina Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, akina Willy Essomba Onana, akina Jose Luis Miquissone, akina Inonga Baka, akina Shomari Kapombe, basi wafanye bidii sana, wafanye mazoezi, akina Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, basi wanatakiwa wafanye mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba mshindani yeyote ambaye anakuja waweze kukabiliana naye na kuqualify hatua ya semi final ili kuiwezesha Tanzania iendelee vyema kwenye mashindano haya ya CAF Champions League, ikiwezekana waitinge hata fainali ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Lolote inawezekana kwa sababu ni mchezo wa mguu ambao unakuwa mchezo wa wazi, na ukiangalia katika hatua ya robo fainali kunakuwa na VAR. Kwa hiyo kunakuwa na maamuzi yanayofanyika na kuwa ni sahihi kulingana na usaidizi wa referee kwa maana ya VAR ambayo inakuwa ndani ya uwanja wakati mchezo unaendelea. Kwa hiyo Simba Sports Club ana nafasi ya kuweza kuqualify katika mchezo huu endapo watapangwa kama na Al Ahly, timu ambayo wamezoea na timu ambayo wanaifahamu, tofauti na timu zingine ambazo hawajacheza nazo. Kwa mfano ikitokea imepangwa na Mamelodi Sundowns, vile vile Simba Sports Club inaweza ikafanya maajabu, kwa sababu mchezo wa mguu ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao timu zote zinakuwa na wachezaji 11 uwanjani, kwa maana hawa 11 na hawa 11, na vile vile mchezo unafanyika nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Simba wakipangwa na mshindani yoyote katika hatua ya robo fainali wanaweza wakafanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali endapo katika mchezo wa awali wa nyumbani watafanya vizuri na kujikusanyia alama tatu na magoli ya kutosha ili waweze kuqualify hatua inayofuatia. Lakini kinyume na hapo itakuwa ni changamoto. Lakini mpira vile vile wanasema Waswahili, mpira una matokeo ya kikatili. Wakati mwingine unaweza kufungwa nyumbani, lakini ugenini unaweza kushinda. Ilitokea mwaka mmoja Simba aliweza kufungwa katika uwanja wake nyumbani dhidi ya timu moja kutoka kule Zambia, lakini walipokwenda ugenini Simba iliweza kufanya vizuri na maajabu na kuweza kusonga mbele katika hatua iliyofuatia. Kwa hiyo vyote vile inawezekana timu ikijipanga vizuri na ikajiweka mikakati vizuri, basi inaweza qualify na kusonga mbele kama ambavyo Simba imewahi kufanya mara kadhaa katika siku za nyuma. Kwa hiyo ni bahati njema sana kwa Tanzania kupeleka timu mbili hatua ya robo finali, kwa sababu hivi tunavyozungumza hakuna nchi yoyote ndani ya bara la Afrika imepeleka timu mbili hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa ya msimu huu. Ni Tanzania pekee yake ambayo imepeleka timu mbili, tena ni bahati imepeleka timu mbili kubwa kongwe zenye mashabiki, zenye wapenzi wengi ndani na nje ya Tanzania, kwa maana ya Simba Sports Club na klabu Young Africans. Ikipendeza timu zote zikiqualify zikiingia semifinal, basi itakuwa ni bahati njema sana kwa timu mbili za Tanzania zote qualify na kuingia hatua ya nusu finali. Inawezekana wengine wanasema pengine hatua ya finali Simba na Yanga wanaweza wakacheza wenyewe. Basi ikitokea hivyo, basi itakuwa ni njema sana, kwa sababu tutakuwa tumeshavuka lengo kubwa zaidi kwa timu za Tanzania kucheza fainali kwa timu mbili, vile vile manake ubingwa unakuja Tanzania, basi itakuwa njema sana, kwa maana itakuwa ni mechi nzuri na mechi ya kipekee. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu tuandikie maoni yako hapo. Unafikiri Simba anaweza akafuzu mbele ya Al Ahly kama akipangwa naye, ama Mamelodi Sundowns ama PetroAtleticoDeLuanda ikitokea amepanga na timu mojawapo ya hizo? Je, unafikiri unaiona Simba kusonga mbele hatua ya robo finali na kuingia hatua ya nusu finali? Kwa sababu malengo ya Simba wao wenyewe wanakuambia kwamba wanataka wavuke hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali, hatimaye kuingia finali ikiwezekana na waweze kuchukua ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza. Mtazamaji wa Mnyasa Media, asante sana, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe nikuombe sana uweze kusubscribe. Asante.